Wanahabari wawili wanauguza majeraha baada ya vurugu kuzuka katika bunge la kaunti ya Homa Bay mapema hii leo. Wanahabari hao walishambuliwa na maafisa wa usalama waliokuwa wakishika doria katika majengo ya bunge la kaunti hiyo. Walikuwa wanafuatilia taarifa baada ya kupokea duru kuwa wafuasi wa aliyekuwa kiongozi wa wengi Richard Ogindo walikuwa wamekesha katika majengo ya bunge la kaunti hiyo. Mwanahabari mwenzangu Gatete Njoroge anatueleza mengi kuhusu tukio hilo.
Hapa sijui walichapa na nini, lakini
James Omoro, mpiga picha wa kampuni ya Standard, akionyesha daktari majeraha aliyoyapata baada ya kuvamiwa na maafisa wa usalama alipofika katika bunge la kaunti ya Homa Bay mwendo wa saa 3 asubuhi. Kamera yake ikivunjwa na maafisa hao waliopiga doria nje na ndani ya bunge hilo kuzuia wananchi na wanahabari kufika hapo.
He first of all grabbed my camera. That's when he began asking me who I was. I told him I'm a journalist who is doing his work. He wanted to hit my head, but I used my right hand to block the button. And that is what caused the injuries you are seeing here.
Omoro na wanahabari wengine walikuwa wamefika katika majengo ya bunge baada ya kupata ripoti kuwa baadhi ya wawakilishi wa bunge la kaunti ya Homa Bay wanaomuunga mkono aliyekuwa kiongozi wa wengi Richard Ogindo walikesha wakilinda kiti chake.
We could not easily identify the officers who committed the heinous act. But what I can say about this act, this is not the first time journalists are being attacked at the county assembly. This now I can say it is the third time.
Chanzo cha mzozo huo ni hatua ya baadhi ya wawakilishi wa bunge hilo kumng'atua Ogindo kutoka wadhifa huo na mahala pake kuchukuliwa na mwakilishi wa wadi ya Kanyadoto Walter Dada. Hatua ambayo pia ilipingwa na usimamizi wa chama cha ODM mwezi jana. Juhudi zetu za kuzungumza na spika wa kaunti hiyo hazikufua dafu, kwani hakuchukua simu zetu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.